Karibu, hii ni Tanga 360, lakini pia usisahau kuweza kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram tunafahamika kama Tanga 360 underscore. Kumekuwa na changamoto kubwa sana ambayo imekuwa ikiwafanya wanafunzi wengi hasa wa kike wamekuwa wakipata ujauzito kutokana na vishawishi mbalimbali ambavyo wanakutana navyo na kuweza kuwafanya kuingia katika vitendo ambavyo huwapelekea kupoteza ndoto zao ambazo wanatamani kuzitimiza. Sasa huyu hapa ni mmoja ya wasichana ambao wamepata ujauzito akiwa shuleni, na hapa anatuelezea sababu ambayo ilimpelekea yeye kupata ujauzito akiwa bado ni mwanafunzi na akiwa bado yuko shuleni.
Mimi nilikuwa nasoma kidato cha tatu. Nilivyokuwa nasoma kidato cha tatu nikapata ujauzito. Nilipopata ujauzito nikaacha shule, nikaenda Dar es Salaam. Nikajifungua Dar es Salaam hospitali ya Kigogo. Katika hospitali hiyo ya Kigogo nilipopata ujauzito, aliulizwa yule baba mwenye mtoto, lakini hakukataa. Baadaye matumizi akawa hatumi. Kama hivyo nilivyojifungua nikakaa kule Dar es Salaam takriban miaka 2. Sasa hivi mtoto ana mwaka 1 na miezi 5. Na hapa nilipo bado natamani kusoma kama wenzangu. Ndio kama hivyo. Na matumizi ndio kama hivyo, saa nyingine haleti, yani haleti kwa kujisikia. Wakuta saa nyingine mtoto anaumwa kama hivyo, anaumwa, unahangaika wewe mzazi kama mzazi, na wazazi wangu, yani wazazi wangu binafsi, sio wazazi wake yeye. Wakipigiwa mara nyingi wao wanasema sisi tutakuja, lakini kuja hawaji. Ndio kama
Yeye kwani huyo mtu anaishi wapi?
Yeye huyo mtu ni mkazi wa Handeni. Nimepata taarifa kwamba kuna mpango wa ustawi wa jamii ukisema kwamba mwanafunzi binti yoyote ambaye amepata ujauzito akiwa shuleni anatakiwa kurudi shuleni. Kwa hiyo na mimi ninaahidi kuwa nitarudi shuleni na nitafanya vizuri katika masomo yangu. Nataka kuwa mwanajeshi. Mimi nitashukuru na pia naomba pia na wanafunzi ambao wenzangu nao wamepata ujauzito wakiwa shuleni, basi turudi shuleni. Turudi shuleni ili tutimize ndoto zetu ambazo tulizipanga tukiwa wadogo. Mara nyingi wengi wanatuambiaga tutawaoa, au mtu anaweza mara kwanza unaweza ukamdanganya na ujauzito akakubali, basi ikija kutokea kweli umepata ujauzito anakimbia. Na changamoto nyingine, wazazi kutokuwa na uangalizi wa watoto. Wakuta mzazi mwingine hana hela ya kumpa mwanafunzi shuleni. Sasa wakuta kama sisi wanafunzi wa kike tunapata vishawishi kutokana na wazazi. Mtu anashindwa kumpa mwanafunzi hela, mzazi anakuwa hana kazi maalum ya kumsomesha mwanafunzi. Alinidanganya na hela. Alinidanganya kwamba atanioa, takuwa wote, tutalea mtoto, na hata kipindi na mimba alikuwa ananitia moyo, kwa sababu nilipata hadi kishawishi cha kutaka kutoa. Akaniambia usitoe, tutalea wote mtoto. Nimejifunza mambo mengi. Cha kwanza kabisa nimejifunza yani kwanza kutokusikiliza watu wazima. Kutokusikiliza watu wazima na yani kuwa kwanza yani kuwa muuni yani, kwa sababu walimu mara nyingi tulikuwa hatuwasikilizi. Ila sasa ni kutokana na vile ambavyo mtu unapitia kutokana na changamoto za nyumbani. Wakuta mtu unasinzia tu darasani kwa sababu ya njaa. Wakuta wanafunzi wengi tunasinzia kwa sababu ya njaa nini.
Na huyu ni moja ya wazazi ambao wao kwa upande wao wamesema kwamba chanzo pia cha mimba nyingi hususan kwa watoto wa kike ambao wako mashuleni ni kwamba wengi ni kudanganywa, lakini pia kutopenda kwenda shule, na baadhi pia ya hao wasichana ni kuwa na maadili ambayo ni mabaya.
Watoto wa kike wana maadili, yani wengi wa maadili yao ndio hayo, wana maadili mabaya. Kwa watoto wa kike changamoto ni yani hawataki kwamba mtu kafeli labda form 2 kwamba ajipe moyo kwamba niende shule nirudie, hataki kurudia shuleni. Watoto wadogo wenye umri mdogo ni wengi sana kliniki. Wakuta labda mtoto darasa 7 kafeli kapewa ujauzito. Yaani kliniki wa umri wa watoto wadogo ni wengi.
Asante kwa kuitazama Tanga 360, endelea kukaa nayo karibu, endelea kuishikilia kwa ajili ya kuendelea kupata habari na info nyingi zaidi. Kikubwa zaidi cha kufanya ni kusubscribe pamoja na kulike na kucomment pia, lakini pia ukishare na watu wengine inakuwa jambo zuri. Lakini usiache pia kututembelea katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram tunafahamika kama Tanga 360 underscore, pamoja na TikTok nako pia tunafahamika kama Tanga 360 underscore. Asante sana.